Kwanza haya ni maonyesho ya 9 ya vijana wanasayansi, na lengo la maonyesho haya ni kuibua vipaji na kuonyesha uwezo wa wanafunzi ambao wanachukua masomo ya sayansi. Na kama ambavyo mmejionea tulipokuwa tunapita hapa kwenye maonyesho mbalimbali ambao wanafunzi wameyatengeneza kutoka shule mbalimbali katika mikoa yote ya Tanzania, wako hapa, wameweza kuonyesha jinsi ambavyo kwa kweli wana uwezo na wana ubunifu, kwa sababu wamekuwa wakitengeneza vitu ambavyo vinalenga kutatua changamoto katika jamii zao. Na tumeona mifano ya project ambazo zinalenga kwa mfano kutatua tatizo la upotevu wa maji. Wameweka mradi ambao unawezesha hata kama maji ndoo ikijaa basi bomba linajifunga lenyewe. Lakini pia tumeona changamoto za maji katika mazingira, unapotaka kufanya bustani maji yanayomwagiliwa ni mengi, lakini wamekuja na ubunifu. Lakini pia wamekuja na teknolojia kuonyesha uwezo wao wa ubunifu katika kutumia teknolojia katika mambo mbalimbali, katika masuala ya usalama, lakini pia katika kurahisisha ufanyikaji wa kazi. Kwa hiyo kwa ujumla kupitia haya maonyesho, tunaona ni jinsi gani vijana wetu wa Kitanzania wamekuwa na uwezo mkubwa ambao wanaujenga kupitia walimu wao shuleni, lakini pia wao wenyewe kama vijana ambao wanapenda kuchukua sayansi utundu wao, ule utundu ambao ni mzuri, utundu ambao unatija. Tumeona miradi mingine ambayo wanazungumzia masuala hata ya kuunga mkono juhudi za Rais katika kujenga uchumi wa viwanda, na wanajaribu kuangalia jinsi ya kutumia umeme wa jua kwa sababu kuna changamoto za umeme. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kweli ninachoweza kusema ni kwamba nawapongeza hawa vijana kwa sababu wanaonyesha kwamba elimu yetu inawawezesha kutatua changamoto ambazo ziko katika mazingira. Kwanza kama mmepitia katika mabanda ya wafadhili na watu ambao wameandaa maonyesho, tunao banda la Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, na walichokifanya COSTECH ni kuwapatia hawa vijana mwongozo wa namna ambavyo mtu anaweza akaendeleza ubunifu wake. Kwa hiyo pia sisi kama wizara, kwa sababu wizara imepita hapa, imeona hizi project, wale ambao tunaona wana vitu ambavyo vinaweza vikaendelezwa, tutachukua hatua, kwa sababu ni jukumu la Tume ya Sayansi na Teknolojia kuhakikisha kwamba wanaibua na kuendeleza vipaji. Lakini na wao wenyewe wamepewa mwongozo ili wasaidie kwamba pale alipoanzia, je, anaweza akafanya nini cha ziada ili ule ubunifu wake uweze kutambuliwa na uweze kuendelezwa. Vijana ambao huwa wanakuwa wanafanya vizuri, kunakuwa wanapata ufadhili. Kwa hiyo wale ambao wanamaliza kidato cha sita wanakuwa wanasomeshwa, lakini pia wanakuwa wanawezeshwa kwenda kushiriki katika mashindano ya ubunifu ya kimataifa. Na nafurahi kuambia miaka miwili iliyopita mtu aliyekuwa wa kwanza kimataifa alikuwa ni Mtanzania ambaye alitokana na haya masuala ya ubunifu. Kwa hiyo hawa wanaoshinda pia wanakuwa wanapata fursa ya kwenda nje ya nchi ili kuonyesha ubunifu wao, lakini pia wanakuwa wanapata ufadhili wa kuweza kuwasaidia katika elimu ya juu ili waweze kuendelea katika fani ya sayansi, teknolojia na ubunifu.